Habari, naitwa Ticha Mengi. Leo na kufundisha lugha ya Kiingereza, maneno yenye maana kuumwa na kujisikia nafuu, kama katika lugha wanavyoongea, kuumwa, kujisikia nafuu au kupona. Katika lugha ya Kiingereza haya maneno ni muhimu sana sana kuyafahamu, hasa kwa wale ambao wanataka kuongeza lugha yao uwezo. Neno la kwanza ni to be a bit of color. To be a bit of color. Neno la pili tunaenda kuliona to be under the weather. Neno la tatu to be sick with. Neno la nne to be at death's door. Na neno la tano, yapo matatu hapa, tuna feel poor na feel ill na feel unwell. Hayo ndo maneno ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo. Neno lingine ni come, go down with. Come, go down with. Unaweza kutumia come au ukatumia go, lakini ukajumuisha na down with. Neno lingine ambalo tunaenda kusoma leo to be on the mend. To be on the mend. Na neno lingine tunaenda kusoma leo to be over the worst. To be over the worst. Na neno linalofuatia to be as fit as a fiddle. Na neno lingine tunaenda kusoma to be in good shape, na lingine to be in bad shape. Hayo ndo maneno ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo. Tunaanza kurudi sehemu ya kwanza kabisa, to be a bit of color. Kusema to be a bit of color maana yake ni kujisikia vibaya, lakini kujisikia vibaya kwake ni kwa maana ya kuumwa. Unasema to be a bit of color, wanatumia wazungu wenyewe kwa kusema kwa maana unaumwa, unajisikia vibaya. Kwa hiyo unaweza kusema, tuangalie sentence zetu hapo, I'm a bit of color. I'm a bit of color today. I'm a bit of color today, ninaumwa leo. Au I'm a bit of color today, ninajisikia vibaya leo. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa mfano kama hujisikii vizuri, unaumwa, unahisi unaoma, una nini, unaweza kusema I'm a bit of color today, kwamba ninaumwa leo au ninajisikia vibaya leo. Juma was a bit of color yesterday. Juma was a bit of color yesterday. Juma alijisikia vibaya jana. Na sentensi ya tatu tunasema Mr. Mengi is a bit of color. Mr. Mengi is a bit of color ina maana kwamba Mr. Mengi anajisikia vibaya. Nadhani utakuwa umeliona hilo neno to be a bit of color, wenyewe wanazungumza. Hizo ni frazo ambazo wenyewe wanazungumza katika Kiingereza. Kuna some idioms na frazo, lakini hizi ni zile ambazo wenyewe wanazungumza kabisa ndani ya London, ndani ya Uingereza, ni current vocabularies. Tunakwenda kuangalia to be under the weather. To be under the weather sawa sawa na kusema to be under the weather sawa sawa na kusema to be a bit of color, zinafanana. Kwa kusema to be under the weather sasa na kusema tu unajisikia vibaya ama unaumwa ama hauko sawa kiafya. It means kwamba unaumwa. To be under the weather. Bonzo is under the weather. Bonzo is under the weather. Bonzo anaumwa au Bonzo anajisikia vibaya. She can do nothing. She can do nothing because she is under the weather. She can do nothing because she is under the weather. Hawezi kufanya chochote kwa sababu anajisikia vibaya. She can do nothing because she is under the weather. Hawezi kufanya chochote kwa sababu anajisikia vibaya. Namba tatu, you seemed to be under the weather today. You seemed to be under the weather today. You seemed to be under the weather today. Unajisikia vibaya leo. Unaonekana unajisikia vibaya leo. You seemed to be under the weather today. Unaonekana unajisikia vibaya leo. You seemed to be under the weather today. Nadhani Utakuwa umenielewa. Kwa hiyo tumeona to be under the weather, tukaja tukaona na sentensi zake. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia neno to be sick with. To be sick with ni kuumwa, lakini with mbele utaweka yale maradhi ambayo unafanyaje, unayaumwa. Kwa mfano to be sick with, ninaumwa. I'm sick, ninaumwa, lakini ukisema I'm sick with malaria, ninaumwa malaria. Kwa maana inabidi ukiweka with utataja yale maradhi ambayo unafanyaje yanayokusumbua. Kwa hiyo tunaona hapo my daughter is sick with cholera. Sentence ya kwanza, my daughter is sick with cholera. My daughter is sick with cholera. Binti yangu anaumwa cholera, ni kipindupindu. Nadhani umeelewa. What are you sick with? Unaumwa nini? What are you sick with? What are you sick with? Unaumwa nini? What are you sick with? Unaumwa nini? Kwa hiyo unasema I'm sick with malaria. Ninaumwa malaria. Juma is sick with malaria. Juma is sick with malaria. Juma anaumwa malaria. Kwa hiyo tumeona hapo Juma is sick with malaria. Juma anaumwa malaria. Tunakwenda kuangalia neno lingine, to be at death's door. To be at death's door maana yake ni nini? To be at death's door maana yake ni kuumwa mpaka kufikia hali ya kukaribia kufa. Yaani mtu anaumwa laga laga, wakati mwingine anapoteza mpaka fahamu, ajielewi, huyu ndo anakuwa at death's door. Kwa maana at death's door ni kuumwa mpaka kufikia kukaribia kufa. Ingawa unaweza usife, lakini utakuwa at the death's door, kwa maana unakaribia kufa. She was at death's door last year. Alikuwa hoi sana kukaribia kufa mwaka jana. Namba moja hiyo sentensi. Namba mbili nasema I'm death's door. I'm at death's door. Kwa maana nakaribia kufa. Haya, kwa maana huko unaumwa sana. Okay, we took our uncle to Muhimbili. We took our uncle to Muhimbili. Tulimpeleka mjomba wetu. We took our uncle to Muhimbili. Tulimpeleka mjomba wetu Muhimbili because, kwa sababu he was at death's door, kwa sababu alikuwa hoi anakaribia kufa. Nadhani hapo utakuwa umeelewa. We took our uncle to Muhimbili because he was at death's door. We took our uncle to Muhimbili because he was at death's door. Tulimchukua mjomba wetu au tulimpeleka mjomba wetu Muhimbili kwa sababu alikuwa anakaribia kufa, kwa maana alikuwa hoi kupitiliza. Nadhani tumeona death's door. Tunakuja kuangalia to feel poor. To feel poor maana yake nini? To feel poor au to feel ill au to feel unwell, kuto kujisikia vizuri. Kwa maana kama hujisikii vizuri, it means utakuwa hali yako si nzuri, huenda ukawa unaumwa, una dalili za homa au kitu kingine chochote. Kwa maana to feel poor ni kuto kujisikia vizuri au kujisikia kuumwa au kujisikia dalili za maradhi. Tunaanza kuiangalia to feel poor na to feel ill na to feel unwell. Hizi zote unaweza kutumia. Kwa mfano ukasema feel poor au ukatumia feel ill au ukatumia feel unwell. She feels poor today. She feels poor today. Huwa anajisikia vibaya. She feels poor today. Anajisikia vibaya leo. She feels poor today. Anajisikia vibaya leo. She feels ill today. She feels ill today. Anajisikia vibaya leo. She feels unwell today. She feels unwell today. Anajisikia vibaya leo. Kwa maana nimekuwekea hapo. Sentensi ya kwanza nimetumia poor, sentensi ya pili nimetumia ill, sentensi ya tatu nimetumia unwell. Kwa hiyo unaweza ukatumia poor, ukatumia ill au ukatumia unwell. Zote zitakuwa zina maana sawa, kwa maana ya kuto kujisikia vizuri au kuumwa. Unaweza kusema I feel poor, huwa ninajisikia vibaya. Maana hiyo unajisikia vibaya kwamba mwili wako hauko sawa. I feel poor, najisikia vibaya, au I feel ill, au I feel unwell. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja kuangalia neno lingine. Neno lingine ni come au go down with. Hii ni kuelekea kuumwa jambo fulani. Kwa mfano, una come down with, unahisi unaelekea kuumwa kitu fulani. Kwa mfano, unaweza kusema today I'm coming down with malaria. Naelekea kama naumwa malaria. Una uhakika, hujapima, hujafanya nini, ila zile dalili na kadhalika zinakuonyesha kwamba unaenda kuumwa, unahisi kama utaelekea kuumwa nini? Malaria. Kwa hiyo unaweza ukatumia come down with au ukatumia go down with. Kwa mfano sentence ya kwanza, I don't feel good, sijisikii vizuri. I think I'm going down with malaria. Eh? I don't feel good, sijisikii vizuri. I think, nafikiri, I'm going down with malaria. I don't feel good, huwa sijisikii vizuri au sijisikii vizuri. Sijisikii vizuri au huwa sijisikii vizuri. Au sema I don't feel good, sijisikii vizuri. I think I'm going down with malaria. Sijisikii vizuri, nafikiri na naelekea kupata malaria. I don't feel good, I think I'm going down with malaria. Nadhani utakuwa umenielewa. Namba mbili tunasema she is coming down with cholera. She is coming down with cholera. Kwa mfano labda mtu anatapika asubuhi, anafanya hiki, anafanya hiki, unasema she is coming down with malaria. Anaelekea kuumwa, sorry, she is coming down with cholera. Anaelekea kuumwa kipindupindu. She is coming down with cholera. Anaelekea kuumwa nini? Kipindupindu. Nadhani utakuwa umenielewa hapo, come down. Kwa hiyo hapa ya mwisho nasema Juma is going down with malaria. Juma is going down with malaria. Kwamba Juma sio is sick with malaria au malaria, ila is going down with malaria. Anaelekea kuumwa malaria. Juma is going down with malaria. Juma anaelekea kuumwa malaria. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kama nilivyokuelekeza hapa kuna come, go na down with. Kwa hiyo zote unaweza kutumia come down with au go down with. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri na sentensi kama zinavyoelekeza. To be on the mend. To be on the mend maana yake ni nini? Naposema to be on the mend maana yake hali kuwa nzuri tofauti na ulivyokuwa kabla. Haujapona ila hali yako ni nzuri tofauti na ulivyokuwa kabla. Labda jana ulikuwa unatapika sana, lakini leo kidogo afadhali, kutapika kumekata au kuharisha kumekata. Kwa hiyo unaelekea kuwa na hali nzuri kidogo, lakini ina utofauti na ile hali iliyopita. Hiyo tunasema to be on the mend. Kwa hiyo kuwa on the mend ni kujisikia nafuu tofauti na kipindi kilichopita. Kama jana ulikuwa hali mbaya au mwezi uliopita hali mbaya, lakini sasa hivi you are on the mend, kwa maana uko kidogo na unafuu, ingawa unaendelea kuumwa. She was very serious, alikuwa hoi sana, but now she is on the mend. Sentence namba 1 hiyo. She was very serious, alikuwa hoi sana, but now she is on the mend, lakini sasa hivi anaelekea vizuri tofauti na alikotoka, kwa maana ana unafuu tunasema. She was very serious, alikuwa hoi sana, but now she is on the mend, lakini sasa hivi ana unafuu. Nadhani utakuwa umenielewa. I'm on the mend today, nina unafuu leo, tofauti na nilivyokuwa. It means kwamba I'm on the mend today, nina unafuu leo tofauti na nilivyokuwa. We are on the mend, labda tulikuwa tunaumwa, we were sick some, I mean, labda 2 days back tulikuwa tunaumwa, lakini we are now on the mend, sasa hivi Tuko na unafuu, kwa maana kuna utofauti, ingawa bado tunaumwa, lakini sio kwamba tuko serious kama tulikotokea. Kwa hiyo to be on the mend maana yake ndio hiyo. Haya, tunakwenda kuangalia to be over the worst. To be over the worst maana yake ni kama ile to be on the mend, kuwa na unafuu kidogo tofauti na kule ulikotokea. To be over the worst, to be over the worst. Tutamke pamoja, to be over the worst. To be over the worst sawa sawa ni kuwa na unafuu tofauti na ulivyokuwa mara kwanza. I'm over the worst my brother. Leo nina unafuu au I'm over the worst my brother. Nina unafuu kaka yangu, ninajisikia vizuri kidogo tofauti na nilikotoka. I'm over the worst my brother. Okay? Au sentensi ya pili tunasema Ali is over the worst now. Ali sasa hivi ana unafuu. Ali is over the worst now. Ali sasa hivi ana unafuu. Ali is over the worst now. Ali is over the worst now. Hii ni neno was ambalo linakuwa worst. Okay. Ali is over the worst now. Okay. Ali ana unafuu sasa hivi kidogo tofauti na alikotoka. Okay, tunaweza tukaenda sentensi ya tatu. Today he is over the worst comparing to yesterday. Today he is over the worst comparing to yesterday. Today he is over the worst comparing to yesterday. Leo anajisikia vizuri, anajisikia nafuu kidogo ukilinganisha na jana. Today he is over the worst comparing to yesterday. Today he is over the worst comparing to yesterday. Leo anajisikia vizuri ukilinganisha na jana. Tunakuja kuangalia neno linalofuatia. Neno linalofuatia to be as fit as a fiddle. To be as fit as a fiddle. To be as fit as a fiddle wenyewe wanatumia kwamba ni kuwa fit sasa, kutoka katika kuumwa sasa hivi uko fit kabisa, afya yako iko vizuri. Kwa hiyo tunasema to be as fit as a fiddle. To be as fit as a fiddle. Juma is as fit as a fiddle. Juma is as fit as a fiddle. Kwa hiyo Juma sasa hivi amepona, yuko fiti, hana tatizo lolote, ni mzima kabisa. Juma is as fit as a fiddle. Juma ni mzima kabisa, haumwi, kwa maana yuko vizuri, amepona. I'm as fit as a fiddle. Namba mbili, I'm as fit as a fiddle. Sasa hivi niko vizuri kabisa, kwa maana sina tatizo lolote. She is as fit as a fiddle. Sasa hivi yuko poa kabisa, kwamba afya yake ni nzuri, haumwi tena. She is as fit as a fiddle. She is as fit as a fiddle. Nadhani tumeona hapo Juma is as fit as a fiddle. Tumeona tena I am fit as a fiddle. I'm as fit as a fiddle. Tumeona tena she is as fit as a fiddle. Kwa hiyo tumeona Juma is as fit as a fiddle. Alafu tumeona I am as fit as a fiddle. Na alafu tumeona she is as fit as a fiddle. Maana yake nimekwambia kwamba ni kuwa mzima kabisa, kutokuwa na matatizo. Tunakwenda neno lingine, to be in the good shape. To be in the good shape ni kupona kutoka katika ugonjwa. To be in good shape ni kupona kutoka katika ugonjwa, kuwa na hali nzuri, kwa maana hauumwi tena. Kwa hiyo to be in good shape, nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Kwa mfano, she is in good shape today. Kwa maana leo amepona, leo hajambo, ni kuwa na hali nzuri kutoka katika ugonjwa, sio kwamba unaumwa bado, kwa maana umekuwa umepona. She's in good shape today, kwa maana leo amepona, leo yuko vizuri. They are in good shape, wamepona, wako vizuri, hawana tatizo lolote. We are in good shape, kwa maana wazima, tumepona, hatuna tatizo lolote. Lakini in good shape ina negative yake ambaye tutatumia in bad shape. To be in bad shape maana yake kuwa na hali mbaya, katika hali ya ugonjwa, haujisikii vizuri, hauko vizuri, it means unaumwa. Kwa hiyo To be in bad shape. My daughter was in bad shape yesterday. Binti yangu hakuwa katika hali nzuri jana, kwa maana alikuwa anajisikia vibaya au anaumwa. My daughter was in bad shape yesterday. Binti yangu alikuwa ajisikii vizuri jana au alikuwa anaumwa jana, kwa maana hakuwa na hali nzuri. Juma is in bad shape. Juma is in bad shape. Juma ana hali mbaya, kwa maana hayuko vizuri. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri. Kwa hiyo tumeona masomo yetu na maneno yetu ambayo tumejifunza hapo ni maneno muhimu sana sana kabisa katika lugha ya Kiingereza. Nadhani kikubwa kabisa unachotakiwa kukifanya ni kuyafuatilia hayo maneno na kujaribu kuyaongea ili lugha yako iwe nzuri zaidi. Nadhani utakuwa umenielewa nini namaanisha. Mimi naitwa Mwalimu Mengi, napatikana YouTube. YouTube pale ukiandika Mwalimu Mengi utaona video zangu. Kuna level nyingi tofauti nafundisha, beginners, nafundisha intermediate, nafundisha advanced. Kwa hiyo utaangalia ile video ambayo itakufaa wewe kwa level yako, utaifuatilia. Lakini kikubwa na kusisitiza usisahau kusubscribe, kwa sababu kusubscribe ni muhimu sana kabisa kwako, kwa sababu kila nikitia somo jipya itakuwa ni rahisi wewe kulipata. Lakini pia usisahau kushare kama una Facebook, una WhatsApp, una magrupu yako ya Instagram, jitahidi kushare huko ili wengine nao wapate elimu ya bure. Mimi sina mengi zaidi, nakupenda sana mwanafunzi wangu, asante kwa ushirikiano wako na kunisikiliza kwa makini. Thank you in advance for your good cooperation. I wish you the best of luck.